Nini Bwana anataka kutoka katika muujiza aliyokufanyia? Bwana Yesu ameruhusu miujiza mingi itokee kwenye maisha yetu kwa malengo makuu kadhaa. Ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe, hiyo ni lengo la kwanza, lakini mbili ni anataka kutubu. Sasa hivi vipengele viwili tutaendelea navyo kama ifuatavyo. Ukisoma Yohana 16 ukianzia mstari wa 23 mpaka 24, neno la Mungu linasema, tena ile siku hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. 24 anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ukiangalia hapa mstari wa 24, neno la mwisho kabisa anasema furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo muujiza ambao Mungu anakufanyia, unaomba anakupatia, ni kwa ajili ya furaha yako mwenyewe ili iwe timilifu. Sababu ya pili ni kwa sababu ya kutubu. Mungu anataka tutubu tunapoona miujiza hiyo. Ukisoma Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 9, hapa tunakutana na story au scenario ya wakina Simoni Petro. Simoni Petro pamoja na jopo lake, hawa walikuwa ni wavuvi ambao walikuwa wakivua samaki baharini, lakini kuna siku walikesha usiku kucha, lakini hawakupata samaki. Bwana Yesu anakuja kuwatendea muujiza ambao anawaambia nendeni mkatupe nyavu zenu, alafu walipata samaki wengi kiasi cha kwamba zile nyavu zilianza kukatika. Na ukiangalia kuanzia mstari wa 8, Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu kwa maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo ule muujiza ambao Yesu aliutenda kwa kina Petro, Petro alitambua baada ya ule muujiza anaposema ondoka kwangu kwa maana mimi ni mtu mwenye dhambi, maana yake alitambua kwamba yeye ni mdhambi, kwa hiyo ilitakiwa atubu, ndio maana alifanya kama hivyo. Na katika miji ile ile ambao wakina Petro walikuwa wakivua samaki, na miji hiyo ilikuwa ni kando kando na bahari ya Galilaya. Yesu alikuwa akitembea huku na huku kufanya miujiza kama alivyofanya kwa kina Petro katika ile miji. Lakini kuna jambo la ajabu kidogo ambalo Yesu analisema au Mungu anasema katika kitabu kile cha Mathayo 11 ukianzia mstari wa 20 mpaka 24. Anasema kwamba ndipo akaanza kuikemea miji ile ambayo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mengi, kwa sababu haikutubu. Kwa Bethsaida, Kapernaum pamoja na Korazini, hizi ni miji ambayo Yesu alifanya miujiza, lakini ile miji ilikuwa inafurahia tu, lakini haitubu. Ndio maana hapa Yesu anasema ndipo akaikemea, akaanza kuikemea ili itubu.